Mwanafunzi wa darasa la nane katika shule moja eneo la Kenyenya, kaunti ya Kisii, anazuiliwa na maafisa wa polisi baada ya kudaiwa kumkatakata mwenzake kwa panga hadi kumuua. Mwanahabari wetu Chrisphine Otieno ana taarifa hiyo kwa kina.
Tukio lililowaacha wanakijiji wa Randani vinywa wazi. Mwanafunzi wa darasa la nane akikatiza maisha ya mwenzake, akiripotiwa kufanya hivyo kwa kutumia panga.
Mtoto wamedungana visu hapa katika hii shule yetu ya Randani. Ilikuwa ni conflict ya watoto, lakini mwalimu hakutake responsibility ya kupeleka huyu mtoto kwa hospitali iwe haraka iwezekanavyo.
Sasa hii kitendo hata sisi tulistuka sana, hata sisi sasa tuliona ni ngumu sana hii mtoto kuuawa namna hii. Hata sisi tunalia. Hata niliona ni mtoto yangu, hata tumbo yangu si chakula vizuri.
Tofauti zinaripotiwa kuanza wakati marehemu Wesley Obare na mwenzake walipotwikwa jukumu na mwalimu wa zamu kufyeka kichaka. Zogo liliibuka wakati wa zoezi hilo, mvulana huyo akifikwa na mauti baada ya kuvuja damu kupindukia.
Na kitu mbaya yenye ilikuwa imetukasirisha mbaya sana ni ile huyu mtoto akaumia mbaya, walimu wanaambiwa hakuna kitu yenye wanafanya.
Walikuwa wanalia hapa hivi, walimu wakatoka hivi wakawaambia enda madarasani, walimuacha hapo kwa kiwanja. Damu ilimwagika nyingi, ilichukua muda wa masaa kama mbili, masaa mawili na.
Nyumbani kwao marehemu, hapa ni giza la huzuni. Marehemu alikuwa kitinda mimba, kifo chake kikiwaacha kidonda kikuu.
Nikasikia nduru. Kusikia nduru na mimi tena nikapanda juu. Kupanda juu, huyu ndugu yangu akanipigia simu akaniambia mtoto amekufa. Sasa tukaanza kulia.
Mkuu wa polisi wa Kenyenya Philip Oyugi akisema uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha kifo cha mwanafunzi huyo, huku mwili ukipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kisii. Huku wingu la huzuni likiwa bado limetanda katika kijiji hiki, familia ya Wesley kwa sasa wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati swala hili angalau haki iweze kutendeka. Chrisphine Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Kenyenya, kaunti ya Kisii.